Mmoja nataka tumwangalie katika Marko sura ya 15 mstari wa 42 na 43, anasemaje?
Hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni vizuri. Yesu alipoutoa uhai wake ilikuwa ni Ijumaa saa 9 alasiri. Jioni ilipofika, kwa sababu ilikuwa inaangukia siku ya Sabato, haikuruhusiwa shughuli yoyote iendelee katika nchi ya Israeli. Yusufu alikuwa ni mstahiki, ni mheshimiwa katika serikali ya Pilato. Alikuwa katika renki ya juu katika baraza la washauri, kwa sababu Yusufu, akina Yusufu na akina Nikodemas, yule mwalimu wa Torati wa Wayahudi, walikuwa ni washirika wa Yesu wa sirisiri, wanafanya kazi katika serikali, lakini usiku wa manane wanamendea Yesu kusikia habari za Mungu. Uwepo wa mwanasiasa, uwepo wa mtawala wa serikali una faida sana katika mwili wa Kristo. Kuna mambo hayawezi kaenda mpaka kuwepo watu fulani walioko na connection na kanisa fulani, ndiyo mambo yaende. Tunawahitaji hawa kina Yusufu. Kuna mambo hayawezi yakafanikiwa ya kikanisa, kuna ratiba ya Mungu au mapenzi ya Mungu hayawezi yakachukua nafasi mpaka akina Yusufu wawepo. Alikuwa ni mheshimiwa, ni mstahiki katika baraza kuu na washauri katika serikali ya Pilato. Ilikuwa iruhusiwi shughuli za mazishi zifanyike, lakini kwa kuwa alikuwa ni mstahiki, ni mheshimiwa, alienda kwa Pilato akamwambia, bwana mkubwa, naomba mwili wa Master. Biblia inasema yeye na Nikodemas wakauviringisha kwa shusha ule mwili, wakaenda kumzika, na sio kaburi la Yesu alikuwa ameandaliwa. Wayahudi wana tabia ya kuandaa makaburi kabla hata wajafa. Alimzika kwenye kaburi lake yeye mwenyewe, lilikuwa limechongwa kwa ajili yake mwenyewe. Alikuwa ni tajiri na alikuwa ni mstahiki, ni mheshimiwa katika baraza kuu la washauri. Utajua namna gani kanisa linahitaji watu wenye nyadhifa mbalimbali. Maombi yangu Mungu ainue watu wakuu wa kiserikali waweze kuwa ni mchango katika mwili wa Kristo, kuzifanya ratiba za Mungu ziweze kuchukua nafasi. Ninakushauri kachukue tiketi ya chama tawala. Nakushauri kwa mwanasiasa, nakushauri ingia kwenye siasa, gombea uwenyekiti, utawala, sunini, diwani, gombea, jiingize. Kuna siku nafasi yako hapo serikalini itakuwa na muhimu juu ya kanisa, kama ilivyokuwa kwa kina Yusufu, kwa kina Danieli, kwa kina Yusufu huyu wa Yesu wa Agano Jipya. Kuna wakati Mungu atakutumia nyadhifa ulionayo serikalini ili mapenzi na ratiba ya Mungu iweze kuchukua nafasi katika kanisa. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia kwenye siasa.